Eh. Eh. Mahaba jamani. Sasa baby, bana, usikii joto? Eh? Mchana wote huu taa inawaka, jamani, sio kweli. Acha nikazime taa.
Ah ah, hebu tulia.
Eh?
Sawa? Mimi nitakusaidia kuzima taa. Kazi yako ngumu. Relax, sawa?
Ah, kweli wewe superwoman.
Wewe, si kwako hizo.
Bwa kutoka mjomba. We vipi, mbona unifuata nyuma nyuma kama kwa shati bwana? Haya kulikoni?
Sasa wewe ndo unaondoka. Kurudi kwako jioni. Na sisi hapa jana usiku mjomba si hatujala. Kwa kama una chochote kitu tuachie.
Kazi ya mtoto wa kiume wewe, domo kaa pochi. Eh, mbona mwenzio dadako alalamiki? Eh? Kazi bwana. Eh. Mimi hapa nina jelo tu, na ile jelo naenda ubanda, naenda kuboost kidogo. Sawa?
Sasa mjomba, hiyo jelo si bora utupe tupike hata uji.
We, koma. Tena kwa masava. Sababie, jishikilie. Jelo yangu mimi si bora niende ubanda kabusti. Eh. Achana na mimi. Kwanza wewe mpangaji yupo?
Eh, yupo.
Wewe mwambie aje namuita mara moja. Eh, ana hela zangu nyingi tu. Uchumi ninao alafu nimeukalia bwana. Mwambie aje. Mimi nina hela zangu nyingi tu. Mtu anakaa na hela zangu huko, masuala ya kodi anilipi, anazungusha zungusha, ngoja. Chukue maokoto hapa.
Mjomba alikuwa anakuita nyumba.
Mjomba, fagia. Sawa, fagia vizuri, uwanja utakate. Eh. Salama. Haya, hiyo kodi yako vipi? Maana tunazungushana tu.
Mzee wangu jaribu kunivumilia yani. Sasa hivi mambo hayajakaa sawa. Wewe mwenyewe unajua kazi zetu hizi, sijapata chuma mpya. Kuna bosi namsikilizia, mambo yakikaa sawa mimi nitakuja kuona tu mzee wangu.
Baba, nataka kodi yangu, sawa? Tusumbuane. Sawa? Sitaki longolongo mimi. Sijui umenielewa?
Nivumilie mzee wangu, nivumilie, nitakupa. Jaribu kunielewa, nikipata tu nitakupa. Wala hata bila kunidai, mimi mwenyewe nitakuja.
Hivyo siku utakuja pale na kazi zako hizi za kukesha, unakesha kama popo usiku na bodaboda zako. Siku unakuja asubuhi unakuta pale Asumani kichwa wazi ananing'inia mlangoni. Sawa? Unakuta kufuli pale. Sawa baba? Jitahidi unipe kodi yangu. Na losto naenda kubusti. Nikirudi nataka kodi yangu.
Sasa Batuli, na mimi nimekaa naomba hela chakula, wewe umekaa kimya. Wewe nikakusupport ba.
Sasa mimi ningefanyeje?
Sasa ndo tutakaa na njaa.
Mama. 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 Nimeondoka mapema. Mnatuacha na mjomba. Mjomba anatutesa. Mjomba anatunyanyasa sana.
Mama na baba. Mjomba anachofanya tufanyie haki pale nyumbani. Atutesa sana. Acha mimi na dada yangu. Mjomba hajawahi kutufikiria pale nyumbani kama yuko na watoto anafanya mambo yake kaa yuko mwenyewe. Mama. Mama.
Pole sana Shau. Najua una machungu ya kuondokewa na wazazi wako wote wawili, na kitu anachofanya mjomba wako sio kitu kizuri kabisa. Na kuahidi nitakusaidia.
Wewe ni nani? Umelifahamu vipi jina langu?
Mimi ni jini. Nakaa njia panda. Mahali popote penye njia panda ndipo makazi yangu yalipo. Nitahakikisha tabasamu lako linarejea usoni mwako. Kuwa na amani. Kwaheri Shau.
Kunywa baba. Mbona sasa umezibana?
Mzee vipi?
Kunywa.
Mzee, haya mahindi mzee.
Maisha hayo.
Maisha changamsha kidogo akili. Ili ukafanye kazi.
Bwana. Ila sasa naye Mwantumu jana kazingua.
Alizingua nini?
Anaanza kugombana na watu bara nani eti baada ya kulewa hapa kaanza kugombana na watu barabarani.
Nani Mwatumu? Na ningemkuta.
Yaani limelewa hapa likafika kule ngumi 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 na watu.
Kumuweke kisubuaru tijo. Sometimes na wewe unawaachacha tu.
Sasa niwafanyaje?
Wewe hapo kule. Ili hapa limeshaingia nalo hili.
Imeingia kidume.
Tunalisema sasa hivi ishaingia hapa.
Ah, mimi sisemwi.
Ni pepo bwana nuru.
Pepo? Mimi na pepo? Ah, pombe.
Madebo, kaliegere bwana.
Lete.
Aya, kama kawaida au unabadilisha?
Lipepo bwana.
Kama kawaida, letee ngumu kumeza. Sawa, eh? Letee ya jelo.
Allah. Kama kawaida eh.
Wagumu tunadumu. Tunapiga ngumu kumeza.
Umekula lakini.
Achana na vitu vya kula. Vitu vya kula, vitu vya starehe hivyo achana navyo. Alafu wewe baada ya kukaa jikoni kule upike pombe, sawa eh? Wewe unakuja kukaa huku unawadangia wateja. Pombe unauza na hela za kuwadangia unakula.
Kwa ni kale polisi au?
Huyu anajenga. Anakula hela za watu bwana, wewe unajenga. Mama mchumi huyu. Eh. Niletee bwana mie ngumu kumeza. Napiga ngumu kumeza. Haitaki kula.
Piga ngumu kumeza.
Marhaba, swadida kabisa. Eh. Ah. Imepenya hiyo.
Na itapenya kweli.
Inaingia mpaka kwa kidole gumba.
Hata supu.
Yenyewe.
Sijui ukatufia hapa.
Sasa yeye anakunywa pombe kali baada ya kunywa ugimbi.
Imepenya hiyo. Marhaba. Inatikenya mpaka kwenye maini.
Wewe ukilewa nenda kalale.
Imepenya hiyo. Wewe unajua.
Wewe tunaambia kula pombe ya mahindi, wewe unataka ngumu kumeza.
Imepenya hiyo. Ingia mpaka kwenye moyo.
Naona bwana mdogo.
Unasikia mamuza?
Yaani mimi mama Muza.
Samahani, nimekufanisha.
Nishakuwa mama Muza mimi. Bwana mdogo huna adabu.
Pombe unajua.
Hebu nenda kalale bwana, mimi nishakuwa mama Muza.
Yaani akalale. Wanaolala wanakaa huko Ilala huko. Tena serikali wamewatengenezea boma lao. Panaitwa Ilala boma pale ndo wanakaa wanalala. Mimi siwezi kulala.
Ana stress kichwani huyu. Ana mambo yanamsumbua kwenye akili yake. Mumsamee bure.
Washa. Kinyesi. Na stress zimejaa kwenye jicho.
Sija akatumwagia hata pombe.
Baba.
Eh?
Kunywa lakini pesa yangu.
Penya hiyo. Wewe andika kwenye daftari la kudumu.
Nini?
Nitakulipa, andika. Wepesi kukopa, mgumu kulipa. Au unasemaje mama mtu?
Yaani mimi mama mtu tena. Unajua bwana mdogo huna adabu hata kidogo.
Jamani.
Hebu mpe hela yake.
Wewe ufanisha.
Mchana.
Sasa akikufia hapo chakula, msongee chakula sasa.
Marhaba, shwadida kabisa, imepenya hiyo. Napenya.
Usije ukatumwagia pombe.
Wewe mtoto wa kiume akumwagie nani? Aya jamani, acheni niondoke.
Ah, wewe nenda ondoka.
Acheni niondoke. Sawa?
Usije ukatuangukia.
Aondoka. Daftari Jamani.
Alafu wewe. Hebu nenda kalale. Liache liondoke.
Ugabokie ni hela yangu menye ujo. Tasi isa. Aikuisa jojo kila.
Huko lileka alikuisa.
Hao ameenda na hela yangu unajua.
Ah, lileke.
Alafu anakujaga kila siku hapa ananiletea dharau.
Halo. Wewe dada. Samahani. Dadangu samahani lakini. Yaani mimi mwenzako nikinywa pombe, pombe zangu zinahamia chini. Hapa nilipo na upwilu na ugwadu, naomba unipe kidogo nichangamshe damu.
Sawa, haina shida. Tunaweza kwenda.
Eh?
Eh.
Marhaba, swadida kabisa. Naomba ukanipe kidogo nichangamshe damu. Twende. Twende na Azizi. Nyonga mkaiaini.
Sawa, tunaweza kwenda.
Marhaba. Swadida kabisa. Naenda kula vitu vyangu.
Ndio baby.
Nakula vitu vyangu. Wewe, nahangaika na uno la sogojo humo tu.
Usijali jamani.
Mahaba. Jamani. Mahaba ndi ndi ndi. Mahaba full charge. Jamani. Mahaba jamani. Sasa baby, bana, usikii joto? Eh? Mchana wote huu taa inawaka, jamani, sio kweli. Acha nikazime taa.
Hebu tulia. Sawa. Mimi nitakusaidia kuzima taa. Kazi yako ngumu. Relax, sawa?
Kwa hiyo superwoman. Wewe, si kwato hizo. Si kwato hizo.
Wewe Mwakatobe, wewe Mwakatobe. Aya, kuna nini?
Yamenikuta. Umalaya utaniua mimi. Upwilu utaniua. Mimi mwenzako nimekutana na demu njia panda. Yule demu nikamtongoza, akanikubalia, akaniambia twende geto. Nimeenda naye geto. Kumbe demu sio demu, demu jini. Nilimwambia demu naomba nikazime taa, akaniambia usiende kuzima. Naenda kuzima mwenyewe, kanyosha mguu na kwato.
Kwato?
Mguu na kwato.
Kwato?
Kwato kabisa za ng'ombe.
Kama hizi?
Wewe. Saba.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Vipi mjomba? Eh? Mbona unakatisha ndoto zangu babu? Mimi nikilala bwana sitaki kukatishwa ndoto bwana. Haya kulikoni?
Maji tayari, bado unga.
Unga jamani. Hapa nina buku tu mama yangu. Buku yenyewe ngama. Sawa. Huyu mjomba Shau yuko wapi?
Yupo ndani.
Shau. Mjomba. Naam. Hoha, njoo mjomba. Sasa mjomba, buku hili. Sawa eh? Buku langu la ngama mjomba. Kalete unga nusu, tutoe dongo. Sawa baba? Haya kamata.
Sasa mjomba, hela yenyewe mbona haitoshi?
Wewe usinipangie cha kufanya wewe. Haitoshi hela unatafuta wewe. Eh? Kalete unga nusu bwana tutoe dongo hapa. Ele.
Mboga je?
Mboga ya nini? Achana navyo vitu vya starehe hivyo masuala ya mboga wewe. Hii hapa tunakula kulumangia. Unakula ugali na chumvi. Wewe kishua eh? Mboga saba eh? Hujai kuishi maisha hayo. Tunakula ugali na chumvi. Kalete unga bana. Ele. Haya haraka. Siku nyingine bwana mjomba, sawa? Usiniamshe. Mimi nimelala nilikuwa naota. Chris Brown niko naye. Nimeota niko na Chris Brown karibu, anataka kunipa begi la hela hivi. Watu wanashangilia. Nachukua begi la hela nataka kulipokea tu, umeniamsha. Umenikatisha ndoto zote. Sasa hivi tungekuwa tuna mihela mjomba. Mambo ya kijinga hayo mjomba. Haya, rudishie ndoto yangu. Rudishie ndoto yangu nakudai. Na mimi ndoto yangu ili irudi, ili niote, lazima uimwagizie maji kila siku iwe inakuwa. Rudishie ndoto yangu. Au kachukua kidoo cha maji unimwagie. Wewe, mjomba usiniamshe tena. Sipendi.
Naomba unipe za buku.
Mjomba, vipi mbona chikatama? Kuna msiba? Umefiwa? Maana sio kwa tama hilo. Haya, usha yuko wapi?
Bado mjomba.
Ha, hajarudi. Yaani tangu muda ule tumemtuma akalete unga hadi sasa hivi hajarudi. Huyu mtoto anaendekeza mchezo. Ngoja, namfuata huko huko. Subiri.
Mwambia nini mjomba? Mwambia nini mimi? Lake meli.
Wewe vipi sushali wasiondoke?
Wewe ndo asitoki. Mwambia nini mjomba, mimi nyumbani nitarudi.
Wewe, unga uko wapi? Eh? Sisi tunakutuma unga muda wote unakuja huku. Unga uko wapi?
Hela zimeingia humu.
Yaani buku langu la unga umeteketeza kwenye dubu. Unga unapoteza kwenye bonanza. Kalete nyundo. Kalete nyundo tubomoe tuchukue hela zetu bwana.
Baba samani.
Eh?
Ofisi za watu zimwana tukumtuma aje amekuja mwenyewe.
Mjomba nisamee.
Kumbe ofisi za watu.
Mjomba nisamee.
Twende nyumbani. Twende nyumbani utanieleza.
Mjomba.
Twende. Henge wewe. Buku langu la ngama kweli? Webwege, leo unakula adhabu mwanzo mwisho. Haiwezekani buku langu la ngama nimekupa ukanunue unga, wewe unaenda kuchezea dubu. Unaenda kwenye bonanza kweli? Buku langu la ngama unaenda kwenye makorokoro mabonanza. Leo unakula adhabu. Shika masikio, shika masikio vizuri, shika masikio. Bwege.
Sasa mdogo wangu Shau, kwa nini hela ya unga umeenda kucheza dubu?
Huyo atajuta, atajua ajui. Ita mvua. Ita mvua. Ita mvua. Ndio mambo ya kijinga hapa. Mimi natafuta hela kwa shida. Ita mvua. Ehe, mvua njoo Katarina usije. Mvua njoo Katarina usije. Unaletea mambo ya kijinga. Buku langu mimi kweli unaenda kwenye dubu kwenye bonanza. Ili iweje? Wewe unataka tushinde na njaa sisi?
Nisamee mjomba. Mimi nilienda kucheza dubu nilijua nitashinda ili mradi nipate hela kununua mboga. Lakini mjomba, nilivyoenda kucheza nimeliwa, nimeshindwa kupata hela nyingine.
Unajiongeza ili iweje? Wewe unajua uchungu wa kutafuta hela eh? Sasa leo utajuta. Unakula stiki. Haya, lala hapo nikuchape stiki. Egesha vikalio vyako nikuchape stiki. Weka vikalio vyako.
Mjomba nisamee.
Ndio mambo ya kijinga hapa. Namna hiyo. Eh? Ndio ujinga. Sipendi mimi. Ah, kwenda ndani. Toka. Chogo kama mwiko. Mtoto anatushindishana njaa sisi kweli. Nakwambiaje mjomba? Sawa? Hayo maji hayo weka kwenye chupa ya chai. Alafu tutakuwa tunakunywa kwenye kikombe. Sawa? Unatoka kwenye kikombe tunakunywa mdogo mdogo. Tunapasha minyoo tumbo. Sina hela nyingine ya kununua unga. Sawa mjomba? Minyoo tunaipasha tumbo na maji ya moto yale tunazuga zuga siku ipite. Siku ipite mjomba. Fanya hivyo.
Mambo vipi dadangu?
Poa.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Oh. Basi kama hutojali nikupe lift dadangu.
Hapana, usijali, asante.
Wewe ndio usijali kwa sababu unachoma, unajua hapa. Panda tuondoke.
Sawa. Kaka. Asante kakaangu, nimeshafika. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Hapa ndo nyumbani kwenu? Mbona makaburini? Ah, sawa, kama unakaa hapa maeneo ya makaburini sio mbaya. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Nisaidie namba yako ya simu. Tuzungumze hata baadaye baadaye.
Namba yangu?
Haina haja ya kukupa mimi namba yangu. Namba yako mbona ninayo? Nitakupigia.
Namba yangu unayo? Kivipi yani? Kwani unanijua?
Nakujua vizuri tu. Tena najua mpaka unapoishi. Labda nikutoe hofu. Usiku wa leo nitakuwa mgeni wako. Sawa mpenzi. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani.
Huyu ni nani? Mbona sijawahi kusave namba mwanamke kwenye simu yangu? Tena na makopakopa juu. Hapana.
Usiogope. Najua umeshtushwa na ujio wangu. Nilikuahidi nitakuja. Na nikakwambia napajua mpaka unapokaa. Ndo nimekuja baby. Nimekuja leo tulale wote.
Bwana mwenye nyumba. Mzee Mwakatobe. Mzee Mwakatobe.
Wewe vipi mbona unabwata usiku wa manane unapiga kelele?
Nakufa.
Unakufa? Wewe. Vipi? Tumevamiwa?
Jini kanivamia.
Chefu. Jini? Tole macho bwana, macho kata za bajaji. Njoo pumzike. Jamani. Bange mbaya jamani. Na huyu baba hizi bangi itakuwa kavuta mida hii. Bangi za usiku wa manane. Eti jini. Jini atokee wapi? Kankatiza usingizi wangu huyu.
Yanapofanyika mabaya, wanapokutana wabaya, wanapotupa makafara.
Hivi haya maisha tunaoishi hapa nyumbani ni mpaka lini? Mjomba naye siku zinavyozidi kwenda anazidi kubadilika. Natamani wazazi wetu wangekuwa hai, tusingenyanyasika hivi.
Mungu naomba unisaidie.
Batuli, usiogope. Mimi ni jini, naishi njia panda. Najua nini unachofikiria. Nimekuja kutoa wasiwasi. Nitakusaidia na kuahidi. Niamini.
Cha kuokota sio cha kuiba. Hapa leo nimeokota dodo chini ya mnazi, mrembo kabisa, usiwezi kumwacha. Baby, sweetie, honey, fiskali. Mrembo. Oya, sister. Ngoja, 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 ngoja. Dada. Habari yako?
Salama, mambo.
Jamani, sio kweli. Sio kweli kabisa. Haiwezekani bwana. Yaani mrembo, piskali, chula kama wewe, unakaa njia panda, bwana, una buguzi buguzi, una talamani. Sio kweli dada yangu. Labda tu nikwambie, sawa dada, nakuchana. Dada wewe mrembo. Sawa, mimi ndio kukupenda. Wewe mrembo, wewe ndio uwe na mimi. Mimi nina hela. Mimi nina hela. Na ukiwa na mimi utaenjoy. Mimi tajiri. Mimi nina hela zako nyingi sana. Umeona makoto? Hizi hela zako. Zote zako hizi.
Hizi zote zangu?
Hizi za kwako. Acha shobo. Chuma uliwa na kutu, cha mtu uliwa na mtu, cha mtu mavi. Hizi ili ulizipate, lazima unipe kidogo nichangamshe damu. Na mimi nikupe uno la sogojo. Uma tu, uma tu kwa raha zangu.
Kwa hiyo umesema ili unipe hizi pesa hadi tukafanye mapenzi, si ndio?
Lazima uzitolee jasho. Hizi mimi nazipata kwa jasho. Unaambiwa wanaume tutakula kwa jasho. Bana, ili uzipate hizi, twende gesti nikakupe uno la sogojo. Uma tu, uma tu. Halafu ndio uchukue.
Hebu tulia jamani. Mbona unapapara?
Jamani, usishike hivyo bwana, unanichanganya. Nimeokota dodo chini ya mnazi jamani. Yaani uliponishika dadangu, bwana, yaani umenichanganya maini, mapupu, bandama vyote umeviweka pamoja, umenichanganya kweli kweli.
Sasa unaogopa nini kwani?
Unanichanganya. Toto laini kama kaungwa na nazi.
Basi sawa, mimi nimekubali.
Umekubali? Basi twende gesti.
Gesti? Sasa hiyo la gesti si bora unipe mimi. Sikiliza, haina haja ya kwenda gesti bwana. Mimi nataka nikupeleke kwangu.
We, niende kwako? We, hiyo michezo hiyo naijua. We, nani niende kwako? Niende kwako nikamkuta na kitu kizito. Kuna wazee wa kupima oili. Nikamkuta mumeo. Kuna mijitu ya miraba minne. Bwana, kuna mijitu imekomaa kweli kweli. Nani anataka kukalia chupa? We, twende gesti.
Sikiliza bwana, mimi niko single.
We bwana, kumbe uko single? Basi kama uko single, twende tu hata kwako. Kama uko single, twende tu.
Ah, twende mpenzi wangu.
Kale vitu vyangu mie, uma tu, uma tu. Kwa raha zangu. Naenda kula miuno ya kuachika, uno la sogojo.
Usijali.
Bele bele. Hapa ndo kwako?
Karibu nyumbani. Hapa ndo kwangu ndio.
Kweli. Una haki ya kubania hela ya gesti. We mchumi mama. We kweli mpambanaji.
Mbona unapenda kuongea sana eti?
Usichike hivyo bwana, unanichanganya. Mwenzio nina ugwadu na upwilu. Nipe kidogo nichangamshe damu.
Sasa sikia. Leo nataka nikakupe mambo mazuri hujawahi kupewa.
Marahaba. Hapo ndo napotaka mimi, umo tu. Umo, unanichanganya.
Mimi natangulia uwanjani.
Na wewe uje.
Swadida kabisa. Jamani. Unachanganya. Nani mimi au unanifananisha? Eh?
Ndio we baby.
Mimi nakuja.
Ndio.
Jamani, naenda kula vitu vyangu. Ngoja nisaule. Nasaula mdogo mdogo. Hapa naenda kula vitu vyangu kwa raha zangu. Naingia uwanjani. Mama. Kwa niingia uwanjani. Naingia uwanjani Aziz Ki huyo. Kwa raha zangu.
Usijali utaenjoy eh?
Swadida kabisa, marhaba. Marhaba ndi. Nakula.
Hata jinsi nilivyopita wale sikujua kama nilikuwa ni vile.
Au sio?
Si mzee Mwakatobe ule?
Ndio yeye. Njoo. Mzee Mwakatobe?
Wewe mzee, wewe.
Wewe mzee Mwakatobe?
Wewe mzee wewe.
Wewe mzee Mwakatobe? Wewe mzee Mwakatobe?
Wewe mzee Mwakatobe.
Jamani, baba, jana, wapi hapa? Jamani, kulikoni? Jamani, si makaburini hapa. Nguo zangu ziko wapi? Jamani, niko mnyama. Jamani, niko uchi, jamani, maparachichi yaning'inia walu. Jamani, naumbuka leo toba. Jana, jamani wewe. Toba. Mama, jana.
Mimi nahisi ni dalili ya uchizi kabisa hii.
Huyu mzee huyu utakuwa uzee wake unamsumbua tu. Hakuna kitu kingine. Hem, tuondoke bwana.
Batuli. Batu. Sasa hivi.
Salama.
Mzee mwenye nyumba yupo?
Mjomba?
Mjomba.
Hapana, ametoka.
Atakuwa ameenda wapi?
Sijui.
Maana mimi nilikuwa nataka nimwachie hela ya usafi. Wewe mwenyewe si unajua kazi zangu zile boda boda, narudi nimechoka, muda wa kufanya usafi hapa asubuhi nakosa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimwachie zile hela ili amtafute hata mtu ambaye atakuwa anamsaidia kufanya hivyo. Ila haina shida, nitamuona tu.
Toba, yamenikuta mtu mzima. Toba. Baba vipi? Toba.
Mwenye nyumba. Kuna nini?
Yamenikuta mtu mzima. Baba wewe acha tu. Kimenikuta kitu. Kimenikuta kitu baba. Mimi mwenzako asubuhi nimetoka hapa, sawa? Katika pita pita zangu nimekutana na demu njia panda. Demu mkali pisi wa kwenda. Na upwilu wangu tena ndo nikamuita, nikamtongoza pale, nilikuwa na visenti senti vyangu, nikamwambia hivi nitakupa. Kwa vipi twende gesti? Umeona? Yeye akaniambiaje? Ah, usijali masuala ya gesti. Hela gesti nipe, eba na hela yangu utanipa. Twende kwangu niko single. Nikajua kama yuko single, mimi mwenyewe niko mtambalike.
Bana, tuna enjoy tu kama uko single mimi niko double. Twende wankale vitu vyangu. Umo tu, umo tu, umo tu. Kwa raha zangu nanengeneka na uno la sogojo. Nimekula vitu vyangu nikapitiwa na usingizi. Huku nimemkumbatia yule mama, nimepitiwa na usingizi kwa mahaba. Hey, baba, kuja kustuka kilichotokea baba. Nashindwa kuamini. Nashindwa kuamini baba, nimejikuta niko juu ya kaburi, nimeshikilia mgomba, nimeukumbatia hivi.
Acha wewe.
Bana. Nyeti zinaning'inia, walu, maparachichi yananing'inia.
Sasa mjomba, nguo zako umeziacha wapi?
Hey, wewe, jamani, kwa uyaone mjomba, kwa uyaone. Mipishe bana.
Mjomba wenu huyo. Pombe zitamaliza. Au kashaanza kupata na wazimu. Nitamwona hata jioni.
Mjomba, sasa mimi leo nataka nikuonyeshe mchezo unavyocheza.
Nakwambiaje wewe, jana ulinipiga supa. Lakini kwa sababu najua tu nilikuwa nimevurugwa na biashara zangu, lakini leo nitakukanga. Twende hapa.
Mwenzako nishawahi kupata mke kwa sababu ya draft unajua. Wewe unanichukulia poa?
Na kakwambia.
Mimi ni mtu hatari mkuu.
Nakwambia nani? Katika watu ambao walinikera ni wewe jana, kitu ambacho umekifanya. Kwa subiri, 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 subiri.
Hapo sasa.
Hiyo hapo. Tulia. Weka huku. Taratibu, yani mpaka uelewe.
Au sio?
Na hakikisha huu mchezo mpaka unauelewa. Hebu ngoja kwanza. Subiri, subiri, subiri. Subiri. Halo. Unaongea Dalali Makini. Sasa mama, kila siku tunaongea jambo moja tu. Ina maana namba yangu hujasave? Dalali Makini. Nimeshakwambia tuma hela. Mimi siwezi kwenda mama kule mpaka unitumie hiyo hela. Siwezi kwenda, tuma hela niondoke. Au kama huwezi njoo wewe basi. Mimi nipo hapa. Haya. Kila siku tunauliza jambo moja jamani. Dalali Makini, Dalali Makini anayumba yumba. Tuendelee.
Sasa mjomba.
Hiyo hapo. Sio mjomba, ngoja twende.
Yaani ulikuwa unatoa kisaikolojia kimchezo naona eh?
Kiaina, ngoja. Umeona tunachokifanya mpaka yangu nimeila.
Hii.
Naona tuendelee mjomba wangu hapa. Ta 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 tende tende tende. Hiyo hapo. Ngoja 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 ngoja. Tuendelee, piga. Nakusikilizia. Weka tuweke. Weka weka wewe.
Eh bwana.
Hiyo hiyo hapo niambie kitu. Namna hiyo.
Mjomba mbona unanipiga hivi naona sielewelewi?
Namna hiyo. Namna hiyo babangu, namna hiyo. Namna hiyo. Habari. Niambie. Wewe una hela wewe. Kila siku tunaongea jambo moja tu. Nimeshakwambia vyumba vipo 150,000. Udalali wangu wapo pale pale. Basi nipo hapa. Haya, njoo basi babangu.
Habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Wewe ndo Dalali Makini?
Ni mimi Dalali Makini.
Ah, yes, of course. Can we talk please? Let's talk. Yaani tunaweza kuongea.
Sasa tunaweza kuongea. Mimi nipo kwa ajili yenu.
Haina shida.
Haya haya. Baba, subiri usicheze mpaka nirudi. Ndugu yangu vipi?
Goody goody.
Umesema leti nini?
Let's talk please. Nikimaanisha kwamba naomba kuongea na wewe.
Ulinichanganya hapo ndugu yangu.
Ah, don't worry, don't worry. Okay, by the way, I'm the one who niliongea na wewe yesterday jana usiku kuhusu about the house.
Sasa hapo umeniacha njia panda kidogo.
Yaani namaanisha ni kwamba mimi ni yule ambaye nilikuwa nataka ile nyumba.
Kumbe ni wewe.
Yeah. Yeah.
Nyumba ipo.
Tunaweza kwenda kuiona?
Nyumba unaweza ukaiona. Nyumba inauzwa milioni 80. Lakini katika milioni 80 hiyo ndugu yangu nataka na cha udalali. Nyumba kuiona utaiona. Je, umejipanga? Hela unayo?
No problem. Wajerumani wanasema shabe kaine problema. Yes.
Sio tunafika ndugu yangu naanza kumbola hela tu.
Haina shida.
Basi twende.
Let's go.
Brother, mimi nageuka. Ngoja nikafanye mishe kidogo. Haya haya. Ile nyumba wale watoto. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo hii nyumba hata hiki kisima unachokiona hapa ni cha kwako.
Haina shida.
Kule kote kule. Kuanzia kule umeona mpaka pale kote ni kwako kule. Alafu hata hii fence unaoiona hii mpaka wake mwisho ni kule. Ndugu yangu. Nafikiri hii nyumba ni kubwa sana kaka. Nimekutafutia sehemu ambayo ni nzuri mno. Wewe binti, habari?
Salama.
Mjomba yupo?
Ndio yupo.
Samahani, tunaomba ututie kidogo.
Shau. Naam. Mwite mjomba, kuna wageni wake.
Mjomba. Mjomba.
Na tukitoka hapa kuna nyumba nyingine ipo kati kule.
Wageni wako.
Nitaenda kukuonyesha. Bwana Mwakatobe.
Oho, Dalali Makini.
Niambie ndugu yangu.
Salama.
Bwana samahani ndugu yangu, tumekuingilia kidogo.
Wewe jishikilie wewe. Umemwingilia nani? Tengua kauli yako. Domo kaa pochi.
Basi tumeingia babangu. Yule mtu ambaye tulikubaliana mimi na wewe aje anunue huu mzigo ameshafika. Ndio huyu bwana hapa. Na hapo unavyomuona yuko kamili. Mzigo wote anao, pesa zote zipo hapa. Kwa hiyo ni wewe tu utoe makablasha yako hapa tumalizane hapa. Leo leo.
Baba uko kamili?
Niko gudi gudi.
Umejipanga?
Yaani niko gudi gudi. Niko kamili.
Safi. Kama kakamilika kila kitu, mpunga mchele upo. Ngoja. Sawa, naenda kuchukua mikataba tuandikishiane kila kitu. Sawa baba?
Haina shida.
Haya.
Lakini Mwakatobe, samahani ndugu yangu. Tusije tukazungukana. Huu mchezo wa hela ujue.
Usijali. Usijali ndugu yangu. Sawa? Wewe ndugu yangu, mambo hayawezi yakawa meusi. Mambo meusi yanakuwa huko Arusha kwa weusi. Hapa kila kitu kiko makini. Sawa dalali Makini? Sawa. Makini kama jo makini. Sawa? Tulia. Tulia.
Umeelewa bwana Kiokote? Wewe usiwe na wasiwasi na mimi kwamba wewe sijui nyumba itakuwa ya wizi na namna, huyu ndio mmiliki halali kabisa.
Kwa hiyo dalali, ndio mmekuja kwa ajili ya kuuza hii nyumba?
Leo tumekuja kuinunua, sio tumekuja kuinunua kabisa hii nyumba. Na hapo unavyotuona tupo kamili gado. Tunamaliza mshahara hapa hapa.
Ah, basi sawa.
Unaambiwa mtoto wa mwenzio ni wa kwako bwana Kiokote.
Kabisa, kabisa.
Kwa nataka familia yako ishi sehemu nzuri ili hata kesho nikipita bwana njoo.
Oya, wewe dalali. Hii nyumba haiuzwi. Na hii nyumba sio yule mzee. Hii nyumba haiuzwi. Nimesema hii nyumba haiuzwi. Hakuna nyumba inauzwa.
Dalali. Tu kwa. Wako wateja wangu? Nauliza nyewe wako wateja wangu? Msitolee macho. Mimi macho mikubwa kama taa za meli. Wako wapi wateja wangu? Sio bure. Ngojeni. Ngoja.
Sikia kwanza, Dalali Makini, sikia kwanza nikwambie. Yaani hakuna siku ambayo umeniudhi na kunikera Dalali Makini kama leo.
Kiokote, unavyonilaumu unakosea ndugu yangu. Kumbuka ile nyumba sio ya wale watoto. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Nyumba ni ya ule mzee Mwakatobe na ndio aliyoniita akaniambia, bwana dalali Makini, nataka nyumba hii uitafutie mteja na mteja ndio wewe. Kwa unavyonilaumu ndugu yangu, unakuwa unakosea. Usinifanye nikaanza kujuta ni nani aliyenifundisha kazi ya udalali. Sielewi mpaka dakika hii ndugu yangu, nimevurugwa mimi mwenyewe. Nimekosokoswa na mapanga na nina familia.
Yaani mimi mtu mzima nimekuja na mapesa yangu, madolari. Mimi ni mtu wa kupelekwa mbio na ule mtoto. Kijana mdogo, mtoto wa juzi, ananipeleka mimi mbio.
Sasa hapo cha kufanya Kiokote ni lazima mimi nikatulie kwanza nyumbani ili kusudi halmashauri yangu ya kichwa iloli. Nikishatuliza akili yangu nitajua mimi nafanya nini. Lakini kwa sasa hivi niache kidogo nikatulie ndugu yangu. Nishavurugwa.
Sikia nikwambie. Mimi sidhani kama kazi ya udalali unaiweza.
Zungumze maneno hayo kwa sababu gani ujue? Sisi tumefukuzwa na mapanga pale nyumbani. Kwa kama tumefukuzwa na mapanga, haya mambo naomba utuache. Mimi subiri nitulize akili yangu sasa hivi mambo yataenda sawa. Hebu niache kwanza. Niache Kiokote.
Dalali Makini.
Acha kujihusisha na mambo yasiyokuhusu. Ile nyumba sio ya yule mzee Mwakatobe. Ile nyumba ni mali za wale watoto. Unapotaka kununua ile nyumba unajitafutia matatizo makubwa sana. Na kuonya, sitisha swala lako la kununua ile nyumba.
Who are you by the way? Wewe ni nani?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Yes, of course.
Nataka nikufundishe kuwa pesa haina thamani kuliko utu.
Mizimu ya tate ukagone, mizimu ya mame ukagone, mizimu ya tate ukagone, mizimu ya mame ukagone. Nakusikiliza. Una shida gani tena?
Mimi bwana mganga, mimi nimekwama. Yamenifika hapa. Kila siku unasaidiaga lakini ya leo yamenifika hapa. Mimi bwana, ile nyumba yangu nataka niiuze. Lakini kila nikipata mteja anakuja vizuri, tunakubaliana, bwana, anasema ngoja nikachukue hela. Nyumba kashaiona vizuri, ngoja nikachukue hela. Akiondoka ndo kaondoka moja kwa moja kaingia mitini. Simuoni mteja mama, simuoni mtu yoyote anayekuja kununua. Wateja wanakuja kibao, wanaingia mitini. Nisaidie ile nyumba niiuze. Mimi nikiiuza nawe kuna hela yako unapata cha udalali, unapata ganji. Nisaidie.
Nimeona hapo nyumbani kwako kweli kuna matatizo.
Tawile.
Tatizo ya hii nyumba haina zindiko.
Wewe ndo maana Tawile.
Nyumba ipo wazi, ipo wazi, ipo wazi sana.
Taile, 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 tawile.
Na hapa ninavyoona wamekuja wateja wengi sana na wote wenye pesa zao Lakini atakayeondoka harudi tena.
sana. Tawile kweli. Awarudi ngo. Habadani hasilani ngo.
Na nikwambie kitu tu. Usingekuja hapa, hii nyumba usingeiuza.
Tawile.
Sasa mimi nitakusaidia.
Taile, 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 taile. Nisaidie, kuna ganji yako hapo. Wewe ukinisaidia naona pata chako. Siwezi kukuacha hivi hivi, nakupa maokoto.
Nitatoka na wewe hapa, tenda kuifungua ile nyumba na wateja kuanzia leo hii hii watakuja na nyumba utauza.
Tawile.
Lakini ukiuza nyumba nahitaji changu. Maana mnakujaga mikono nyuma wakati mna shida. Mkishamaliza shida zenu, thamani yetu imeisha. Sasa usipoleta changu, mzigo wote nachukua.
Mama, kumbe naona unazingatia maokoto eh? Wala ndio usijali. Kwenye maokoto, mimi nyumba nauza milioni 80. Kwa nini sikupe hela yako? Ya jamani, siwezi kutapeli bwana, na mimi niwe na roho ya aibu. Aibu naona mie. Yaani niuze nyumba kweli nikutapeli? Watu wana roho mbaya, wanamtapeli mpaka mganga. Jamani, siwezi kutapeli mamangu, sawa eh? Watu wana roho ngumu kweli kweli, unamtapeli mganga.
Sawa, tunaenda kwako. Lakini kwa sharti moja. Naomba usigeuke nyuma tunavyoanza safari mpaka utakapofika. Ukigeuka nyuma umeharibu kila kitu.
Taile, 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 tawile. Limeisha. Mimi shida yangu nyumba iuzike mganga. Wewe ungo vipi mama? Unataka kupeta mchele? Kumbe unapika hapa kilingeni? Unataka kutoa cha mchana? Eh? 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 Nisimame. Jamani. Uwe ungo vipi? Ndio usafiri? Kwa vipi tupate bodaboda tu? Ela bodaboda ninayo mama.
Fumba macho.
Taile.
Na usifumbue mpaka nikwambie.
Tawile.
Na usiongee chochote.
Taile, taile.
Nyie leo mmejichanganya. Tena mlichobugi nyie kupita hapa njia panda. Wenzenu wanaanga usiku, nyie mnaanga mchana. Sasa kwanza niwafundishe adabu.
Yala, mama, toba, yala, toba, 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 mama, toba, yala.
Na wewe ni nani? Na kwa nini unaniharibia safari yangu? Unajua gharama ya hii safari?
Acha kufuatilia ile nyumba. Ile nyumba sio ya mzee Mwakatobe, bali ile nyumba ni mali za wale watoto. Nakupa onyo, ukijihusisha tena na ile familia utanijua vizuri mimi ni nani. Utakuja kuiona sura yangu ya upande wa pili. Au nikuzalilishe hapa?
Hapana, naomba usinizalilishe.
Niwaite watu? Potea! Taka!
Mambo?
Safi, mzima?
Mzima. Nanki. Nanki. Amka basi unipeleke. Mbona lala kazini? Una matatizo gani?
Najisikia vibaya sasa hivi.
Sasa kama hujisikii vizuri usingeenda kulala nyumbani. Amka bwana nipeleke.
Ndugu yangu, nisaidie umpeleke sister.
Sasa nipeleke anapajua napoenda. Wewe kila siku nakutumia wewe. Sijawahi kutumia bodaboda mwingine yoyote zaidi yako. Hebu nipeleke bwana, jikaze.
Jaribu kunielewa. Sasa hivi najisikia vibaya kweli.
Unanilingia mshikaji wangu. Kama ungekuwa unajisikia vibaya singeenda kulala nyumbani tu.
Sister, njoo huku twende bwana.
Sasa utapajua napoenda.
Sawa, twende, utanielekeze tu hivyo hivyo. Achana nayo.
Basi poa, unalingalinga.
Oya Nanki. Nanki. Nipeleke basi.
Ndugu yangu. Ah, fanya haraka bwana, unachelewa bwana. Ah. Wewe mwenyewe unaelewa biashara za kulengana manati hizi. Wai ndugu yangu, mteja ataondoka yule. Mimi nakusubiria hapa juu sasa hivi. Nipo kijiweni. Haya. Bana, unajua hizi mambo ujue na mazingira magumu Salama.
Habari zenu.
Karibu dada.
Hivi wewe ulichokifanya ni sawa kweli? Mtu akuheshimu na wewe jiheshimu.
Nimefanyaje?
Unajua ninachokimaanisha.
Mbona sikuelewi dadangu?
Uelewe kitu gani? Umenipangisha kwenye chumba ambacho kinavuja. Hivi kweli hiyo ni sawa?
Mimi?
Ndiyo wewe.
Mimi nimekupangisha chumba ambacho kinavuja wewe?
Ndiyo wewe. Wewe dalali wewe, kwani mimi sikujui?
Nisikilize dadangu. Hii kazi ya udalali mimi sijaanza jana wala juzi. Hii kazi na muda mrefu sana, na tangu nianze hii kazi sijawahi kumpangisha mtu kama wewe.
Kaka, mimi sio kichaa, mimi sio mwenda wazimu. Nakujua wewe. Wewe ndio dalali ambao unanipangisha kwenye chumba ambacho kinavuja. Nimekosa watu wote mpaka nakufuata wewe. Kweli?
Mimi sijui. Mimi sijui sasa hapo. Usiniharibie heshima. Mimi ni dalali.
Ushakula hela hapo sasa umeshiba umesahau.
Sasa usiniharibie heshima yangu bwana. Mimi sitaki kukupangisha dada kama wewe bwana. Unalazimishaje nimekupangisha chumba ambacho kinavuja?
Kwa hivyo nimeshindwa kumfuata wewe baba hapo, nimekufuata wewe. Kwa hivyo mimi maana mimi kichaa.
Unajua huu mtaa wananiheshimu sana mimi. Alafu hizo kauli ambazo unazizungumza unanivunjia heshima unajua dadangu. Tutagombana, tutakorofishana. Mimi nimekupangisha wewe chumba ambacho kinavuja.
Ndio, chumba kinavuja wewe ndio.
Huu muda ambao unautumia kwa sasa hivi utaulipa. Tunatoka mguu wangu na wako mpaka katika hicho chumba ambacho kinavuja. Ole wako nikikuta kama kinavuja.
Twende tuondoke.
Ole wako nikikuta kivuji. Mzee, mimi nakuja. Atalipa huu muda ambao unautumia. Twende. Twende, usinitolee macho.
Twende, twende kwa chumba chenyewe. Twende kwa kiona.
Yaani hapa ndo tushafika.
Ndio hapa sasa chumba ulichonipangisha. Hivi kweli wewe unaweza kukaa kwenye chumba hali kama hii?
Yaani nyumba yenyewe ndio hii.
Ndio hicho chumba chenyewe.
Hivi wewe dada una akili timamu kweli?
Hivi umenitoa kule kijiweni na kazi nyingi za kufanya, unanileta hapa eti mimi nimekupangisha hapa. Kwa hiyo mimi sina akili eti mimi ni chizi. Hivi unajua kama hii kazi ya udalali mimi nimesomea?
Najua kwa umesomea ama hujasomea mimi sijui, utajua mwenyewe. Lakini mimi ndio chumba chenyewe ndio hichi hapa ulichonipangisha. Chumba chenyewe kinavuja. Ulichonipangisha wewe.
Dada, naomba tuheshimiane. Heshima kitu cha bure. Hayo maisha ambayo utakuletea hii ni michezo. Kama wamekutuma niambie tu bwana nimetumwa. Lakini sio hiyo michezo ambayo unaniletea kwenye jumba bovu hili, unaniambia mimi nimekupangisha jumba kama hili. Mimi sina akili au sio?
Kwa hivyo wewe sio dalali. Wewe si dalali.
Unaniharibia kazi yangu. Mimi siwezi kuja kupangisha chumba kama hiki bwana. Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Naomba ujiheshimu bwana dadangu bwana.
Wewe ndio nipangishie kwenye hichi chumba.
Mimi nikupangisha chumba hiki.
Ndio ukiangalia jinsi kilivyo.
Chumba chenyewe kiko hivi jamani. Hivi unaona ile bati ile linavuja. Alafu hii hapa kuna misumari kabisa hapa. Sasa naanzia wapi jamani? Angalia mazingira hapa. Hapa panavuja hapa. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huu dada yangu. Mimi najiheshimu. Watu kibao mtaani wananiamini kupitia kazi yangu ya udalali. Siwezi kufanya vitu vya kipumbavu kama hivi. Huu ni ujinga. Angalia hata hapa. Hapa mimi naanzaje kufanya vitu kama hivi? Au ukija katika mazingira hapa, mazingira ndio yale yale. Hivi kweli basi limetoboka. Unaona kabisa limetoboka. Naanza wapi huu ujinga jamani? Vitu vingine tu tunaonana huruma. Maisha yashakuwa magumu, mimi sina hela. Hata kama umetumwa dada yangu, vitu vingine huo unafikiria. Kama wamekutuma dada yangu kwa staili hii, ni bora uzungumze ukweli. Sio kwa hiki ambacho umenifanyia. Ni never, haiwezi kutokea.
Wewe bwana.
Hebu subiri kwanza, ngoja.
Vipi? Mbona ongea peke yako meno kama haya?
Ha? Kuna dada nilikuwa nazungumza naye hapa. Yuko wapi? Yuko wapi? Eh?
Hivi dunia imekuwaje kwani? Maana mpaka hatua kama hiyo watu wanaongea peke yao kama machizi. Ina haja kumrudia Mungu hapa.
Ah, makosa. Mchezo ya papa.
Cheza.
Unajua mchezo kidogo unanichanganya unajua. Makosa.
Eh. Ni over eh.
Eh, moja. Tunaanza upya?
Piga mstari. Umeona ipo nje.
Eh, ipo nje.
Na mchezo mwingine?
Ah, mimi sina, afu ngoja niangalie. Ah, saa 7 hii muda wa kula huu. Mama anaweza akanitafuta niende nikale.
Ah, basi sawa, nenda.
Mbona wewe huendi kula?
Mimi mwenzako hata ratiba kula nyumbani sina. Hamna uhakika kabisa. We nenda tu.
Ah, twende basi nyumbani basi tukale, tukimaliza turudi kuja kucheza gololi.
Ah, sawa twende.
Ah, inaniuma kweli.
Sema mke wangu, wewe hujui tu mimi ni jinsi gani ninavyokupenda. Mimi nakupenda mno. Ndio maana unaona hata nakufundisha game hapa uangalie. Angalia vizuri.
Shida yako wewe, wewe jeuri. Mimi nikicheza unakatalia.
Mimi naweza. Sasa wewe kama umeharibu wewe.
Aya, weka hapa.
Ona sasa umeharibu.
Tayari nimeshapatishia. Baba mshana wewe mwizi.
Mimi sio mwizi. Mume wako anawezaje kuwa mwizi?
Sasa unanidhulumu hapa kwenye game, zamu yangu umecheza zamu yako.
Ushakuona mume wako anakudhulumu kweli?
Vibaya sana. Lakini nakupiga sana.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Mshana. Unatoka wapi sasa?
Nilikuwa hapo nyuma anacheza gololi.
Unacheza gololi mpaka muda huu?
Sio mbali, lakini nilikuwa nacheza na rafiki yangu Shao.
Yaani mume wangu, afadhali ulivyoongea wewe. Maana mimi kila siku napiga kelele kuhusu Mshana, kila siku ndo anatoka hivi anarudi hivi.
Mshana, sitaki tabia ijirudie tena. Unanisikia?
Nimekuelewa baba.
Okay, sawa, ingia ndani basi ukale mwanangu.
Ngoja kwanza. Na huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Shau.
Anaitwa Shau?
Ndiyo.
Shikamoo.
Marahaba.
Lakini baba, toka jana usiku huyu hapa hajala.
Nilikuwa naomba nikale naye.
Okay. Sasa unasikia wewe Shao?
Naam.
Hapa nyumbani muda wote ukihitaji kuja kula wewe njoo. Jisikie kama nyumbani, kuwa na amani, sawa? Umenielewa?
Sawa.
Hata kama hujaja na huyu, hata kama huyu hayupo, wewe njoo ule kama ukisikia njaa, sawa? Umenielewa mama Mshana?
Nimekuelewa mume wangu.
Basi nendeni mkale.
Haya, sawa.
Sasa mke wangu, nataka nikuoneshe namna nzuri ya kuangalia. Sogea hapa, sogea.
Bwana mganga, mimi juzi ile tukio lilivyotokea pale njia panda, nimewazua kaona hata wewe huwezi kushindana na jini. Jini wewe unalishinda. Wewe mwamba. Bwana, wewe mganga umepewa karama wewe ya kumiliki majini. Yawe, ndio maana mtu akizingua kidogo unamtupia kijini, anakuwa na kishipa chake cha bukujelo. Bwana, jini kishipa tu anahangaika nalo. Nikawaza nikasema hata ngoja nije tena. Fanya mpango tuuze ile nyumba. Tunafanyaje? Kwani tukwame wakati wewe upo? Vitu vidogo hivyo usiogope. Kaza. Sawa bwana mganga, kaza.
Kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Sijawahi kushindwa na sijawahi kufeli katika kazi zangu ninazozifanya hata siku moja. Lile ni jambo dogo sana kwangu. Na mradi umerudi hapa, nitalimaliza, kila kitu kitakaa sawa. Ngoja tuangalie ni kipi kinachokwamisha kuuza nyumba.
Tawile. Ebe, huo mwiko vipi na hicho chungu? Napenda kuona unakoroga koroga, nataka utoe dongo.
Angalia hapa.
Si Shau. Shau mjomba wangu huyu. Bwana mganga ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Shau huyu. Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Huyu mjomba wangu. Mjomba wangu kabisa. Wanasema mjomba mama, japo sina sidiria kijola, bana, wala dela. Ila mimi ndo mama yake jamani. Kwa nini nkwamisha? Ngoja, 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 ngoja. Bwana mganga fanya kitu. Ngoja, ngoja. Fanya kitu. Fanya kitu. Kimkuta kitu. Ngoja, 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 ngoja. Fanya jambo. Fanya jambo.
Ushamaliza hizo ngoja ngoja zako kwanza?
Ngoja, ngoja, ngoja. Fanya jambo.
Huyu ndo anayekwamisha. Na huyu anapelekeshwa na yule jini wa njia panda.
We bwana. Fanya jambo.
Lakini tukimmaliza huyu, kazi itakuwa rahisi sana.
Sawa.
Hata yule jini hataweza chochote tena, kwa sababu huyu ndo anayemtumia. Nitakupa pesa. Yaani nitakupa 500.
Sawa.
Utaenda kuitupa njia panda.
Taile, taile.
Kwa manuizi mabaya, manuizi mazito ya marazi yote yamkute huyu.
Tawile.
Atakapolala kitandani ndipo atakapofanikiwa kuuza nyumba. Lakini uache tamaa.
Ngoja, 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 ngoja. Mimi sina tamaa bwana mganga. Wewe unapata chako. Zingatia makonto utapata. Sijali. Iboni, limetoka kweli jelo.
Okota kwa mkono wako.
We, jelo hili. Kumbe hadi majini ana benki yao. Jelo lenyewe kabisa. Acha ili jelo sipo adede nalo ubanda ili nikale vitu vyangu. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Nitaenda kufanya kazi.
Unahitaji kuuza nyumba au uhitaji?
Nahitaji.
Basi fanya kama ninavyokuambia. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Unaogopa nini? Wakati wewe umepewa uwezo wa kuwasaidia watu, lakini wewe unatoa roho za watu. Vipi? Zinatisha eh? Sasa au nawaona hawatishi kama navyotisha mimi. Nimekusamehe, lakini unatakiwa ujiulize, kwa nini nimekusamehe kirahisi?
Hawanioni eh? Njia panda tulivu kabisa, imetulia. Ngoja. Wewe jelo, wewe shilingi 500. Eh bana. Nakunuia hapa njia panda kama nilivyoagizwa na mganga. Eh bana. 500 hii asione mtu yoyote. Yoyote anayepita asione. Aione mjomba wangu Shau tu. Akipita aione. Alafu aiokote, na akiokota tu hapo hapo yamkute malazi. Au mwe alale chali chini ya floti. Yamkute malazi ili mimi nipate kuuza ile nyumba jamani. Mimi nataka niuze ile nyumba mwenzenu, nataka hela na ubao. Anengeneke apite tu hapa aiokote, asione mtu mwingine yoyote. Fanya hivyo jelo kama nilivyoagizwa na mganga. Limkute la kumkuta. Nyumba bwana nataka niuze ile jamani. Fanya hivyo. Sawa bwana jelo. Haya. Jamani.
Sijelo. Mungu we. Asante sana na nilikuwa na njaa.
Shau. Hapa ni wapi?
Njia panda.
Hiyo unataka kuokota ni nini?
Jelo.
Usipende kuokota hela njia panda. Hela nyingi za njia panda zinakuwa zimenuiziwa. Unaijua surua?
Ndiyo naijua.
Tete kuanga?
Nayo naijua.
Vijipu uchungu?
Navyo navijua.
Ukiokota hela njia panda utatokwa na vijipu uchungu vya makalio. Kwa nini unataka kuiokota hii hela?
Nilikuwa na njaa. Mimi na dadangu jana usiku hatukula. Kwa niliona itatusaidia kununua chakula.
Sawa. Nitakusaidia chakula. Na uende ukale na dada yako. Nenda kale na ndugu yako.
Mjomba. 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 Mjomba, muda wa kula huu. Kashakuwa mchana, njaa inaniuma. Mjomba. Mjomba. Ah, njaa inaniuma naye kalala. Ah. Mjomba. Ah. Mjomba.
Kushoto kuna paja, kulia kuna paja, katikati kuna kitu mimi nashindwa kukitaja. Ntaje sitaje? Nauliza ntaje sitaje? Kushoto kuna paja, kulia kuna paja, katikati kuna kitu mimi nashindwa kukitaja. Nauliza ntaje sitaje? Taja, ntaje sitaje? Taja, ntaje sitaje? Taja. Hichi nini? Kitumbua eh? Sasa kati ya kitumbua na paja la kuku, wewe unapenda nini?
Kuku.
Unataka paja la kuku. Unapenda kula wewe, domo kaa pochi. Unapenda kula, haya kula. Chukua, shika. Utaki acha. Chukua, chukua, utaki. Ndani, shika, shika. Swadida. Kula ujisomole. Kula mjomba. Wanakuambia mjomba ni mama, japo sina sidilia wala kijola wala ndawea. Mimi ndo mama. Kula. Kula eh. Toba, yana, yana, watoto wewe. Wewe unafanya nini? Mambo ya kijinga wanang'ata mimi.
Mjomba ndoto.
Mtoto wapi? Mimi nalala wewe unaning'ata. Ndoto gani hiyo?
Mjomba ndoto.
Unaniletea mambo ya kijinga? Ah, ngoja, ngoja. Unacheza vita sasa hivi. Kwani umening'ata?
Mjomba ndoto mjomba.
Kwani umening'ata?
Mjomba, nisamee mjomba, ndoto.
Na kupiga mdosi kweli unameza kolomeo.
Ndoto mjomba.
Le. Unaning'ata ili iweje? Kwani umening'ata?
Mjomba.
Ah, kwani umening'ata?
Mjomba ndoto.
Na kupiga dosi kweli unameza kolomeo. Unaniletea mambo ya kijinga hapa. Ah, toka.
Mjomba.
Toka mimi na kupumzika. Le. Nasemaje? Piga mboga mgumi kila ukining'ata tena. Katika ndoto yangu jamani. Ndotoni. Acha kang'ata tena. Unajua mtu unalala kwa timing. Unalala huku unaweka jibu.
Akigusa tena acheza vitasa. Kuna madalali wengine wanakuwa wako kimya. Dalali unamtafuta wewe siku zote hizi, sio kawaida yake. Hata simu haziiti, dalali hatupigiani, sio kawaida yake. Ngoja nimpigie. Mimi nataka mjengo uuzwe huu, ngoja nimpigie. Hello. Dalali makini. Haya, vipi baba? Kwema? Bwana uko kimya sana. Upo kimya kweli kweli. Wewe dalali makini. Fanya mpango basi wa hili jengo langu bwana, tuliuze bwana. Mimi nataka hela. Fanya tuliuze. We uongo. Uongo huo. Huo uongo huo. Umeacha udalali? Uongo. We, kazi ya udalali hutaki? Uongo. Uongo. Mauzauza gani unayoona? Wewe unaona mauzauza? Uongo huo. Mwezi umesema una ilizi kubwa kama mto. Unaonaje mauzauza? Ukasema wewe mwamba. Uongo huo. Uongo. Wewe ndio wa kuacha udalali. Siamini. Bwana fanya mteja yoyote tumpate. Mimi hela yoyote napita nayo. Napita nayo hela yoyote. Marahaba, Swadida. Wewe niletee mteja yoyote. Sasa hivi sikatai hela. Hela yoyote nachukua. Napita nayo wewe bwana. Nini? Baba. Jamani. Mama. Hey. Jamani. Majini wanakuja hadi mchana kweupe.
Bado unaendelea kuifuatilia hii nyumba, si ndio?
Eh?
Hujakoma eh? Sasa huyo mganga wako nimeshamsulubisha, na wewe leo nakudhalilisha.
Toba! Yala! Kanigusa kwenye nyonga. Mama, wewe jini umenibana kwenye nyonga. Jini kanibana kwenye mapupu, kwenye banda. Mama, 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 mama. Yala toba! Jamani. Mama, yala. Toba! Toba. Jamani.
Shau. Batuli. Huyu mjomba wenu sio mtu mzuri. Mjomba wenu ndio alihusika na vifo vya wazazi wenu.
Niachilie. Niachilie hata kidogo. Jamani, sio mimi. Mimi nilishauriwa tu. Nilishauriwa na rafiki yake baba yenu. Rafiki yake baba yenu yule ambaye ni dalali yule ndo alishauri. Nisameheni.
Unajua Mwakatobe, unaweza ukaekewa begi la hela pale mbele alafu ukalipiga teke. Na Mungu anavyokupatia riziki hakuambii chukua. Ni wewe mwenyewe unatakiwa ujiongeze kwamba hii ni ya kwangu.
Hey, wewe mnapiga teke begi la hela? Ushamba huo. Mimi napita nalo kama upepo. Pia.
Hii kazi ya udalali mimi sijaanza jana wala juzi. Na muda mrefu sana nafanya hii kazi ya udalali. Na nikikuangalia Mwakatobe, wewe unaishi kwa shemeji yako. Kuishi kwa shemeji yako ni sawa sawa na wewe umeolewa.
Wewe, tengua kauli yako. Tengua kauli yako. Tena usinivunjie heshima. Bora univunje mguu kuliko kunivunjia heshima. Shika adabu yako. Jishikilie. Jishikilie kwenye kona utadondoka. Na kutia vitasa sasa hivi bwege.
Sasa ukisema hivyo ndugu yangu nakuona unakosea. Piga mahesabu, yule shemeji labda dada yako hayupo. Alafu shemeji yako karudi mchana na anataka mzigo. Alafu wewe umevaa huu msuli unaelea tu pale sebleni ueleweki. Umenielewa? Kinatokea nini hapo mbeleni?
Wewe shika adabu yako. Shika adabu yako, domo kaa pochi. Jishikilie. Na kutia vitasa. Sasa hivi nakutoa vibagia.
Mimi nakushauri tu kama ndugu yangu. Kama kutakuwa kuna uwezekano Mwakatobe, mbona option unayo? Njia ya kufanya unayo Mwakatobe, na bado hujachelewa. Tuna uwezo wa kufanya kitu na mambo yakaenda vizuri. Wewe ujisikii raha siku umekaa pale sebleni, yani wewe ndo mmiliki sasa unavimba eh. Unaagiza unachokitaka wewe pale sebleni, yani wewe ndo baba mwenye nyumba. Hujawahi kuliwaza hilo? Haufikirii? Chekecha akili yako Mwakatobe, chekecha akili yako. Huu umri ulionao haurudi chini, umri unazidi kwenda juu. Mimi nataka nikupe ushauri mmoja. Nilikuwa na wazo la iba hati ya ile nyumba.
Hey, wewe ni eti? Hata ya nini? Ile nyumba ya kwangu mimi.
Mimi nakuambia hivyo kwa sababu gani? Mimi ni dalali. Kwa hiyo utakapoiba ile hati ya ile nyumba, nitakutafutia mteja na ile nyumba tutaiuza vizuri tu. Na hata kama tusipoiuza, utakuwa wewe ni mmiliki. Wewe huoni raha ndugu yangu kumiliki jumba kama lile? Au wazi au fikirii Mwakatobe? Unakuwa wapi ndugu yangu?
Hilo nalo neno hilo. Neno hilo. Katika siku ambayo umeongea vitu, leo umeongea kitu cha maana.
Hii bahati ya ile nyumba, ili kusudi ile nyumba tuiweke bondi. Kama tusipoiweka bondi tuiuze, na kama tusipoiuza basi baki wewe mwenyewe uwe mtawala ni wewe, wale watoto wote wale unawamiliki wewe.
Baba, ngoja niwaze. Ngoja. Ngoja. Ngoja niwaze. Nafikiria hapa kwenye halmashauri yangu ya kichwa. Ngoja. Naanza. Ngoja niwajue. Ngoja. Nipe muda. Nawaza.
Mwakatobe, utawaza mpaka lini? Hapo ulipo ni mtu mzima tayari. Au wewe umeridhika kuvaa msuli na kofia unaona umemaliza mwenyewe?
Ngoja. Nipe muda nifikirie. Sawa baba. Sio swala. Ngoja. Ngoja. Nipe muda. Ngoja, nipe muda. Nipe muda nifikirie. Sawa baba. Bwana dalali, mimi nimekuita hapa na jambo. Mimi bwana ile swala la hati nilikwambia nitalifikiria. Nikasema ngoja nikaitafute hati niibe. Nimeifokonyoa, nimeisakanya, nimeitafuta mpaka uvunguni baba, sijaiona. Nimeenda mpaka juu ya dari, sijaona. Nimefanya kila njia nipate hati, lakini wapi? Pangu pakavu tia mchuzi.
Mwakatobe, inavyoonekana kabisa ndugu yangu umeridhishwa kabisa na maisha ambayo unaishi.
Aku.
Unamwona Bakhresa? Bakhresa ana pesa ni nyingi.
Ndio.
Lakini kila siku anaitafuta hela. Sasa wewe unakwama wapi? Kwa nini uchekeche akili yako ndugu yangu? Umeniona mimi? Mimi ni dalali.
Ndio.
Lakini dalali mimi ni mshirikina kweli.
Wewe. Wewe mwanga.
Mimi mwanga.
Wewe bwana wewe. Wewe unapaa.
Mimi napaa ndugu yangu.
Kumbe wewe zaidi jamani, aibu naona mimi. Mama.
Na ndio maana hata mteja nikizungumza naye, bwana kuna nyumba sehemu fulani, kuna chumba sehemu fulani, achomoi. Ananyoka hivi. Kwa hiyo ulichokifanya Mwakatobe umekosea sana. Umenielewa? Umeona mazingira?
Hey, wewe jamani, si ilizi hiyo. Mama, ilizi kubwa kama mto. Hey, wewe lina hema hilo. Hujaweka chura ndani ya ilizi uma.
Ili halina chura na hili linapumua, lakini upumuaji wake labda nimeamka asubuhi naenda zangu kazini, na kazini kuna dharura. Labda kuna mtu kapiga simu, kuna kipengele 1 2 3, ile likifanya tu asiendi.
Wewe baba nakuogopa. Naogopa.
Cha kukushauri sasa hivi Mwakatobe, ili na wewe uishi maisha mazuri, nataka nikupeleke sehemu ambayo nimepata hii hazina na wewe ukaipate, kwa sababu mimi ni mchawi, lakini uchawi wangu mimi najiagua mimi mwenyewe. Yaani kujiagua mwenyewe vipi? Na uloga mwili wangu. Mimi si ndo natafuta riski, mimi si ndo mpambanaji, mimi ndo dalali. Kwa hiyo najiloga mimi mwenyewe mwili wangu, afu then naenda kupambana na maisha yangu.
We.
Hii Mwakatobe, tuondoke twende kwa mganga.
Naogopa bwana, najisikia kujamba jamba, kumbe niko na mshirikina, naogopa.
Mwakatobe, acha utoto ndugu yangu.
Tumbo linaniwaka moto, najisikia kujamba jamba, naogopa.
Twende kwa mganga ili kusudi ukapate zile mali. Hata ile nyumba uweze kuimiliki vizuri Mwakatobe. Unakwama wapi ndugu yangu wewe?
Baba, una uhakika kweli nyumba nitapata?
Tunapata ndugu yangu, shida nini?
Nitaiuza kabisa, kila kitu kinakamilika.
Natakiwa tuondoke ndugu yangu.
Mimi niko tayari.
Uko tayari?
Hata kesho. Hata leo.
Nisije nikaacha mambo yangu Mwakatobe, nikaacha familia yangu kwa ajili yako, alafu mwisho wa siku ukaniletea mambo ya kitoto.
Hata kesho. Hata leo twende.
Basi limeisha.
Sawa.
Nenda nyumbani.
Ngoja. Baba, una uhakika kweli hati tutaipata? Kweli?
Kweli.
Ngoja. Una uhakika baba?
Wewe uogopi?
Naogopa.
Wewe uogopi?
Naogopa bwana. Naogopa bwana, funika bwana ilizi lako, aibu naona mie. Ngoja.
Wewe mambo ya kitoto.
Ngoja. Bwana Ali makini. Mimi bwana umenielekeza kwa yule mganga. Kweli nimeenda yule mganga mzito. Mganga wa moto kweli kweli. Bwana, nimeenda kwa yule mganga akaniambia hilo swala dogo la wewe kumiliki nyumba ile swala dogo. Inabidi tufanye kafara. Nikamwambia sawa, kafara gani? Ya kumwaga damu. Umeona bwana? Akaniambia kafara ya kumwaga damu. Nikamwambia sawa, lakini kinachotakiwa uwatoe kafara wale watu, yani uwaue. Umeona? Akaniambia nimuue shemeji yangu na dada yangu, shemeji yangu na mkewe. Nikachekecha, nikamwambia hilo gumu. Kanipa dawa nayo. Dawa nayo ya kuua. Na ukishafanya hivyo, hilo jambo linakuwa jepesi. Bwana, wewe unamiliki nyumba na hati unaimiliki, unachotakiwa wewe kukifanya ile mili ile ukishaiua ikifika usiku wa manane Unamtuma mtu anaenda njia panda anaitupa ile miili. Sawa, hapa ndo kafara ya kupata nyumba ile na hati inakuwa imekamilika. Nikachekecha, nikawaza, nikawazua, nikaza kwenye swala kuua, we, naogopa. Naogopa mwenzio tumbo linaniwaka moto, najisikia kujamba jamba, naogopa.
Mwakatobe, hakunaga jambo rahisi katika maisha. Yaani ili upate pesa ni lazima utumie gharama. Hilo swala ni dogo sana, na katika masharti ambayo kakupa yule bwana ni madogo mno.
Eh, wewe
Hey, sharti dogo sana hilo, fanya.
jambo hili unaliona dogo?
Nakwambiaje Mwakatobe, wewe lifanye hilo sharti, alafu ukishamaliza tu matokeo yako utayaona.
Baba una roho ngumu wewe, domo kaa pochi. Yaani hili jambo unaliona dogo? Kuna watu wana roho ngumu jamani.
Hili ni dogo Mwakatobe, mimi sipendi ninavyokuona unashinda na misuli mwanangu. Mimi nataka wewe ubadilike, uwe na gari, uwe na maisha mazuri. Ile nyumba itakupa utajiri mzuri tu. Jengo kubwa lile, kama hutaki kuishi wewe pale. Tunabwaga. Tunaliuza lile. Shida iko wapi?
Eti?
Hey.
Baba unajiachia domo kaa pochi, unabwata, una roho ngumu wewe. Sawa, sawa. Mimi bwana nitajitahidi. Maana ile dawa kashanipa. Bwana, ipo nyumbani hivi ninavyokuambia. Nitajitahidi niifanye hiyo kazi, jambo liishe. Bwana.
Wewe fanya hivyo, alafu usipofanikiwa, mtu sio mbwa.
Mtu sio mtu sio dogi.
Mtu sio dogi.
Mtu sio mtu sio dogi.
Fanya hivyo. Mtu sio dogi.
Nitajaribu.
Fanya hivyo bana.
Nitajaribu.
Fanya hivyo.
Sawa. Nitajaribu.
Acha utoto.
Nisamehe dada jini.
Hata huyo mpangaji wenu naye sio mtu mzuri. Yeye ndo alipewa kazi na mjomba wenu ya kubeba maiti na kwenda kutupa njia panda.
Karibu. Karibu.
Odi, odi.
Ah, karibu. Shikamoo.
Marahaba, swadida kabisa. Habari yako?
Salama.
Bwana, samahani. Samahani sana tena niko chini ya matendegu yako. Sawa baba? Samahani kwa kugongea. Sawa baba? Mimi bwana baba unavyoniona, mimi mmoja kati ya wenye nyumba hapa. Huyu mwenye nyumba mkewe mi dada yangu. Hivyo mimi naishi kwa shemeji yangu. Sawa baba? Ehe. Sasa nimekuja hapa, najua wewe ni mpangaji wa nyumba hii. Mimi nina jambo.
Jambo gani?
Kuna jambo nataka nikueleze. Sawa? Njoo ukate sikio. Njoo tutete kidogo. Nikung'ate sikio.
Hapana. Siwezi.
Usiogope. Sawa, usiogope. Mimi najua wewe dereva bodaboda. Kwa hiyo jambo ukilifanya wewe inakuwa ni vizuri. Sawa? Alafu wewe mwenyewe utafurahi. Hapo utakuwa unaishi milele. Sawa baba? Sawa? Usiogope. Sawa baba? Wewe utafurahi. Sawa? Utafurahi. Sawa baba? Utafurahi. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja nikwambie, sawa? Ngoja nikwambie. Sawa baba? Wewe utaenjoy. Utafurahi. Ngoja, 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 ngoja. Sawa baba? Ngoja. Utaenjoy. Nakuahidi. Sawa? Ngoja, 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 ngoja. Nakupromise. I promise you. Ngoja, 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 ngoja. Utaenjoy. Sawa baba? Utaenjoy. Ngoja, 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 ngoja. Utaishi kama mfalme. Japo wewe mpangaji. Sawa baba? Fanya hivyo. Fanya hilo dili. Utafurahi na show.
Ni nje ya uwezo wangu mzee wangu, utanisamehe sana. Siwezi.
Ngoja, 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 ngoja. Jikaze. Sawa, kaza. Wewe mtoto wa kiume, unaweza ukalifanya dili hili vizuri tu. Kaza, au kukaze. Kaza, sawa. Ngoja, ngoja, ngoja. Jikaze. Utaishi vizuri. Sawa baba.
Poleni sana. Najua mmetolewa uhai wenu kabla ya vifo vyenu. Nawaahidi nitakuwa bega kwa bega na familia zenu. Nitawatetea, nitawalinda, nitahakikisha mpaka wanapata haki zao.
Kweli kweli, yeye ndo alibeba. Jamani, sameheni, sirudi tena. Najuta mimi.
Sasa ukitaka ili nikusamee, acha kujihusisha tena na hii nyumba. Hii nyumba ione kama kituo cha polisi.
Nitaenda wapi mie dada Jini? Sina pa kwenda, pangu pakavu tia mchuzi. Nisamehe dada Jini, nitaenda wapi mie?
Samahani, lakini wewe bado ni mjomba wetu. Kwa nini lakini mjomba ulitufanyia hivi? Kwa nini uliwaua wazazi wetu? Ni tamaa ya mali au? Mjomba, umetukosea sana. Japo bado tunataka kuishi na wewe, lakini umetukosea.
Msamehe anko.
Msamehe, si tutaishi naye hivyo hivyo.
Bado mna huruma na huyu?
Dada Jini, tusameheane.
Sawa, nimekusamehe. Ila ukiendelea kuifuatilia tena hii nyumba, sitokusamehe tena.
Jamani. Jamani. Asante dada Jini. Asante. Jomba, wajomba zangu we. Wajomba, tusameheane jamani. Sirudi tena.
Shau. Nishamaliza kazi yangu. Utoniona tena. Mwishi kwa amani.
Jamani, jini kayayuka yayu, kayayuka ghafla kama mchuzi, kayayuka kama barafu. Piu! Akachui! Jamani. Wajomba, anko. Hoha. Anko, tusameheane jamani. Yalopita si ndwele, tugange yajayo. Najuta mwenzenu, nimekoma. Tamaa zinaniponza. Juzo limenishuka juu, naumbuka mie. Kama naoga nje. Tusameheane jamani wajomba. Anko, hoha. Tusameheane jamani, wao. Wao wajomba. Tusameheane wajomba. Wao. Wajomba tusameheane wajomba. Tusameheane wajomba. Najuta mie, juzo limeshuka juu.